Sasa mume wangu, usipoenda kazini maisha yetu yatakuwaje jamani? Maana kazi ndiyo mpango mzima. Sasa ndiyo hela hiyo inaleta mitipula nyumbani. Wewe unataka kukaa nyumbani tutazamane. Itakuwaje mume wangu ukiwa hauna hela? Hayo mapenzi yenyewe hata yanogi.
Mke wangu, mimi nimeona niache ile kazi. Haina maslahi, hainilipi kabisa. Kama tatizo ni pesa, mbona hakuna shida? Nina pesa nyingi sana. Hata nisipofanya kazi tutatumia siku zote za maisha yetu.
Hey, sasa mbona hizo hela mimi sijui zilipo? Nyinyi ndio wanaume mnakufaga, mnaacha mahela benki, halafu mnaacha wake zenu wakiwa wajane, hawana hata mia yenye kutu. Mwisho wa siku mihela wanaitafuna watu wa kwenye mabenki, Tigo Pesa na M-Pesa. Siku nyingine unishirikishege mwenzangu kama kuna sehemu kuna mihela umeificha.
Usijali mke wangu. Wewe ukiwa na shida ya pesa utaniambia, nitakupatia.
Ingia. Za saa hizi shemeji.
Ni salama tu.
Shikamoo shemeji.
Marhaba. Hujambo?
Sijambo shemeji. Habari za siku? Wewe Mariam, hebu achana na hizo habari za siku. Nini kimekuleta hapa nyumbani bila taarifa? Nimechoka kukaa kwa bibi. Nimeona nirudi tu nyumbani kwanza. Yaani nyinyi ndio watu mnaongezaga joto mjini, kuna kuwa na joto kali kweli kweli. Ina maana mimi nilivyokuambia ukakae kwa bibi, ukaniona mimi sina akili. Sasa mimi na shemeji yako tutajiachia vipi? Nisikilize wewe, kaa hapa hizi siku mbili tatu na urudi kwa bibi mara moja, maana sio tabia nzuri. Mimi nalala na shemeji yako na wewe upo humu humu, unaweza ukanipiga chabo alafu mwisho wa siku ukanidhalilisha. Maana mimi wakati wa shughuli mwenzako na kuwaga na makelele hatari. Mmefanya makosa makubwa yasiyosemekana. Nyinyi wote mnaelewa. Ni kosa sisi nyoka kushiriki tendo la ndoa, ila wewe na mwenzako Imwe mliamua kukiuka hayo, na badala yake mwenzako ameona atoroke ili akwepe adhabu. Sasa ili na wewe uwe salama, na kuamuru uondoke kwenye ulimwengu wetu. Malikia, nikiri makosa yangu. Hakika Imwe alinirubuni, nami nikajikuta nashiriki naye tendo la ndoa. Haikuwa dhamira yangu. Ninaomba msamaha Malikia, sina mahali pa kuelekea.
Hili balaa nitalimaliza vipi? Hawa watu wakijua kuwa niko huku pangoni, watakuja kuniua. Nitawezaje kuwaambia kuwa mimi sio nyoka? Hawataniamini. Wataniua tu. Hapa mtu pekee anayeweza kunielewa ni mke wangu Zinduna. Ndiyo, lakini sina namna ya kumfikia.
Yaani huyu Mariam kiukweli amenikwaza sana. Hajui tu kule kwa bibi kuna vyumba vinne. Yaani nakwambia bibi anakaa kwenye mjumba ule peke yake. Yeye kinachomshinda Kwenda kukaa na bibi amsaidie kazi kitu gani? Hadi anarudi hapa nyumbani kutubanabana.
Mke wangu, kwani huyu ni ndugu yako, si ndio? Kama ni hivyo, mimi sioni haja ya kumzuia. Ungemwacha tu hapa tukae naye.
Yaani mume wangu, na wewe una makangabilite kweli. Kichwa chako sijui hata kina nini siku hizi. Kwani wewe humjui Mariam? Mariam ni mdogo wangu na siku zote unamuonaga. Leo unaniuliza eti huyu ndugu yako. Hata hivyo jamani, mume wangu, jana umenibania. Usiku wa jana tumelala 442. Yaani kila nikikushika unaniputa mkono, au una kijana mke chako kinakuchoshaga. Ninavyokujua wewe unavyopenda kuna nilii, eti jana ulikuwa utaki.